KTN News.
Ujenzi wa barabara inayounganisha Karandi katika kaunti ya Laikipia na Marigat katika kaunti ya Baringo utakamilika baada ya mwezi Julai mwaka ujao. Mradi huo ambao umefanyika kwa asilimia 55 kwa sasa unagharimu ama unagharamiwa na serikali kuu na unatarajiwa kuimarisha hali ya maisha ya wakazi wa Baringo Kusini. Huyu hapa mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi zaidi kuhusu mradi huo wenye gharama ya shilingi bilioni 5.
Ikiunganisha Karandi katika kaunti ya Laikipia kupitia Mochongoi hadi Marigat huko Baringo, barabara hii ya lami yenye umbali wa kilomita 98 itasalia katika kumbukumbu za wakazi wa Baringo Kusini. Wakazi kama vile Julius Yegon ambaye kufikia mwezi Mei mwaka huu hangeamini kuwa barabara ya lami ingepita katika kijiji chake cha Sinoni.
Tangu dunia kuumbwa hatujawahi pata lami nyingine. Sisi kama wakaaji ya eneo hili tunakaribisha hii lami kwa hamu na gamu. Akina mama akijifungua nyumbani lazima tubebe na punda, sababu barabara ilikuwa nakwama, kwa tunatumia punda au baiskeli kupita hii njia ya kichorochoro.
Kauli yake Yegon ikiungwa mkono na wakazi wengine ambao awali walilazimika kuzunguka kilomita takriban 250 kupitia Nyahururu na Nakuru ili kufika Marigat. Safari yao sasa imefupishwa kwa kilomita 150.
Mteja alikuwa suppose alipe 1500 mpaka 2000. Saa hii vile barabara imeingia, mteja anasema 1000 inatosha.
Hao watu wataanza sasa kutoka, wataanza kwenda safari kwa sababu barabara imeanza kuwa mzuri.
Mradi huu ukitarajiwa sio tu kuimarisha hali ya uchumi ya wakazi wa hapa, bali pia kuchangia katika uimarishaji wa usalama katika eneo lenye mazoea ya wizi wa mifugo na mauaji ya mara kwa mara.
Vyangu vya usalama mara moja wakipata ile tunaita distress call watafika, manake the road is motorable.
Baringo hapa palituko ni 55 kilometers na Laikipia kule ni iko na sehemu ya 43 kilometers. Hiyo mbili ni ile inakuanga extra ya kuangalia in case kuna any adjustments kwa kutengeneza barabara.
Katika mazishi ya aliyekuwa mwandani wa hayati Rais Daniel Moi, Hosea Kiplagat, seneta wa Baringo Gideon Moi aliahidi kufuatilia ujenzi wa barabara hiyo, kwani wanasiasa wengi waliitumia kama chombo cha siasa kwa muda mrefu.
Changamoto rais wetu huwa anasema GOK delivers, and here we are.
Na huku ujenzi wa barabara hiyo ambao sasa umefikia asilimia 55 ukiendelea kukamilika, tayari kuna ishara kuwa uchumi utaimarika, kwani magari ya uchukuzi tayari yameshaanza kutumia barabara hii. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mmoja anauliza, hujambo KTN, Joseph kutoka Mwingi, Euro iko live. Mwingine anasema asante.